Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, bila shaka upo poa. Mimi ni Yasini Ngitu na niko hapa Bongo5 kama kawaida yangu kuletea habari kali ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii Tanzania, Kenya, Uganda na Afrika kwa ujumla. Lakini kubwa lilo mezani kwangu sasa hivi ni story inayomhusu Diamond Platnumz, na kama unavyofahamu huyu ni rais wa WCB, lebo kubwa, na story kubwa zaidi ni kuhusu headquarter yao mpya iliyoko Mbezi ambayo walitangaza kama siku tatu iliyopita na kueleza kwamba WCB sasa hivi imejaribu kujipanua zaidi, kufungua ofisi kubwa ambayo itakuwa na kila kitu ndani yake. Baada ya Diamond kuposti picha na video ya mjengo huo, kuna baadhi ya media house ikiwemo Mwananchi iliweza kumtafuta manager wa WCB ambaye ni Mkubwa Fella, mmoja kati ya manager wa WCB ambaye ni Mkubwa Fella, na kuweza kuzungumzia huo mjengo. Na katika mazungumzo yake alizungumzia vitu vingi sana. Kwanza alisema hii studio rasmi ya WCB, hasa studio ya radio pamoja na TV itaanza kurusha matangazo rasmi mwezi Februari, yani mwezi ujao tu. Na ule mjengo kama unajua ni WCB headquarter, kutoka kuna studio ya muziki, kutoka kuna studio za ofisi za WCB, kila kitu. Kama unavyojua Diamond amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake na amekuwa akiinvest sana kwenye muziki wake, Cheap Perfume, tukizungumzia Karanga, lakini yote hayo WCB pale itakuwa anahusika. Lakini katika mahojiano yake na Mwananchi, Fella aliweza kuzungumzia kuhusu thamani ya mjengo, na baada ya Fella kuulizwa kwamba mjengo ni wa WCB, wameununua ama wamekodi, kauli ambayo alitoa Fella kwamba ile nyumba wamekodi na wanalipa pango, kwa hiyo sio nyumba ya WCB au sio mali ya Diamond Platnumz kama inavyozungumzwa mitandaoni. Na kilichoibua hisia mpya katika mitandao ya kijamii ni baada ya interview ya Millardayo.com siku ya pili baada ya ule mjengo kuonekana, wao walijaribu kufanya interview na dalali. Dalali huyu ni yule dalali ambao anaaminika kuwa ni anatumika sana na Diamond katika biashara zake nyingi, katika mijengo yake mingi. Na katika mahojiano yake yule dalali alikuwa anazungumzia thamani ya ile nyumba kwamba Diamond amenunua bilioni 1. Na hiyo kauli yake imeibua hisia tofauti sana, kwa sababu tayari manager wa WCB ambaye ni Mkubwa Fella alizungumza kwamba walipanga. So kulikuwa kuna sintofahamu katikati hapa, na kama unavyojua WCB kidogo kwenye interview pia wamekuwa ni sisi rahisi rahisi kuwapata, lakini Bongo5 tunafanya jitihada za kuwapata, kuzungumza nao na kujua ni nini na nini kilitokea. Na hata hivyo tulijaribu kumtafuta Fella na akasema tujaribu kumtafuta Tale ndio atakuwa na say kuhusu hili, na Bongo5 tumeendelea kufanya jitihada za kumpata Fella, kumpata Tale ili azungumzie hili na tujue kipi ni kipi na ukweli.